Mudoe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Bila shaka unatambua hilo na unaelewa hilo pia. Lakini mwanangu, mimi kila nitakapokuambia kwamba nahitaji kuingia mahusiano na Atwiba unanikatalia. Yaani uonyeshe ushirikiano ukiwa kama rafiki yangu. Na imani unafahamu yani kwamba kitu chochote ambacho mimi nahitaji ushauri lazima nikufuate wewe. Vitu vingi umenishauri na mimi pia vitu vingi nimekushauri. Lakini katika ile yani sielewi kwa nini kusema kwa nini unanipinga ndugu yangu.
Kibwana, ushauri wangu unapokuja swala la Atwiba unabaki kuwa ule ule tu. Atwiba si mwanamke wa ndoto zako. Ni vyema ungeachana naye tu.
Unaona sasa? Yaani kwa nini unasema sio mwanamke wa ndoto zangu? Na imani unafahamu jinsi gani mimi namkubali Atwiba. Na unajua jinsi gani mimi ninavyompenda yule mwanamke. Lakini leo unakuja kuniambia eti mimi niachane naye. Wewe kama wewe unamtaka naye sema. Sema, lakini sio kuniambia mimi niachane naye ndugu yangu.
Ina maana uniamini?
Una maana gani kusema Atwiba mimi sio mwanamke wa malengo yangu au sio mwanamke wa ndoto zangu? Yaani bado sijakuelewa yani. Labda kuna kitu ambacho unachokifahamu mpaka unasema mimi sio mwanamke wa ndoto zangu. Labda ana kasoro gani wewe? Lakini tabia zake na mimi unazifahamu, hana sifa mbaya hapa mtaani. Sasa kitu gani ambacho unasema mimi labda sio mwanamke wa ndoto zangu? Nakuamini sana.
Yaani inafikia mahali yani unaenda mbali zaidi. Yaani kwamba kama mimi namtaka Atwiba. Wewe ni rafiki yangu. Tena urafiki wetu umeenda mbali sana. Umekuwa kama ndugu, wewe ni mdogo wangu. Ninaposema hivyo ninamaanisha Atwiba si mwanamke wa ndoto zako. Atwiba hakufai. Unatakiwa uelewe hilo. Wanawake wapo wengi sana hapa kijijini kwetu, wengi mno. Ni vyema tu ungeachana naye, tafuta mwanamke mwingine. Ushauri wangu ni huo tu.
Yaani hujawahi kunishauri kitu kibaya. Yaani hujawahi kunishauri kitu kibaya ndugu yangu. Lakini sasa mimi nataka nifahamu kwa nini niachane naye, yani kwa nini niachane naye na imani unafahamu sifa zake. Hana sifa mbaya, anajistiri, yuko safi. Yaani kifupi kwamba anafaa kuitwa mke. Unafahamu hilo. Lakini sasa unavyoniambia niachane naye bila sababu yote ya msingi ndio unakuwa unanichanganya.
Ninaposema hivyo namaanisha Atwiba achana naye. Atwiba ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mwathirika?
Ndio, ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Wewe umejuaje?
Nimejua ndugu yangu, na virusi hivi amezaliwa navyo. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda kwao, kuna mzigo nilikuwa nampelekea mama yake. Hapo ndio nilipogundua.
Mama,
Niambie binti yangu.
yaani ilipofikia mimi naona msimamo wangu naenda kuvunja kabisa. Kwa sababu kila nikijitahidi nikae ndani ya msimamo wangu nashindwa. Yule kijana anazidi kunifuata na ninapoelekea mimi naona kabisa naenda kulegea.
Binti yangu, usije ukavunja msimamo wako hata siku moja. Na usije ukakata tamaa kwenye hilo hata siku moja. Maana hali tuliokuwa nazo ni sisi zetu za kwetu wawili. Inabidi tukubaliane na ugonjwa tuliokuwa nao. Sawa, haitakiwi kumwambukiza mtu mwingine yoyote ambaye hana hatia. Si unanielewa binti yangu? Maana hilo kosa nilishafanya mimi mama yako huko nyuma. Usije ukalifanya naye tena binti yangu sasa hivi. Mimi nilimuua babako ambaye hana hatia kabisa, japokuwa yeye alinilazimisha kufanya hiko kitendo. Lakini baada ya kugundua hilo akanywa sumu. Kwa mimi sitaki na hili kutokea hilo binti yangu. Cha kufanya sasa, kama bado anakusumbua na bado anakufuatilia, ili asikusumbue tena na kufuatilia tena, inabidi umwambie ukweli.
Nimwambie ukweli, yani nimwambie mimi nimeathirika.
Binti yangu, inabidi umwambie kama wewe ni mwathirika. Hivyo basi ataacha kukufuatilia na tutakuwa tunaishi maisha yetu ya kawaida kabisa na tutaishi kwa furaha na amani. Maana sasa hivi binti yangu huwezi kuishi kwa amani na furaha, maana kila muda atakuwa anakufuatilia. Cha msingi mwambie kwamba wewe ni mwathirika. Sawa binti yangu?
Sawa.
Sawa.
Nadhani sasa utaona ugumu wa hili swala. Ninaposema achana naye ninamaanisha.
Nimekuelewa. Lakini
Lakini nini tena?
hebu ngoja tu nikapate uhakika kwake. Wewe ni rafiki yangu na nimekuelewa vizuri tu.
Ni sawa. Ni sawa. Vipi akikataa na akisema ana, ina maana hutoniamini, si ndio?
Sina maana hiyo. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na umenishauri vitu vingi sana. Hiyo unajua. Lakini ngoja tu nikapate uhakika kwake.
Sawa.
Fresh basi mida.
Mapenzi huwa.
Atwiba, siku zinazidi kwenda. Tangu nilipokuambia mimi nakupenda. Na siku naona zinakatika kabisa, sioni majibu yote kutoka kwako. Au kuna kitu ambacho mimi nimekosea? Au kosa langu nini mimi kukuambia nakupenda? Hebu nijibu basi. Maana ungenijibu chochote mimi ningejua kabisa kitu gani ambacho ningejua kufanya. Lakini sioni majibu yote kutoka kwako.
Yaani hakuna mtu asiyependa kupendwa kwenye dunia hii, yani hakuna. Na kingine mimi sitaki kukuingiza wewe kwenye shida ambayo mimi nipo nayo. Sitaki kuingiza wewe kwenye shida.
Yaani matatizo mimi kukupenda au matatizo kuhitaji kuwa mke wangu ndio matatizo? Hebu niambie kwanza tatizo ni nini? Kwa sababu bora ungekuwa unaniambia njia nyingine yoyote, lakini kuniambia matatizo, matatizo gani? Matatizo ya kumpenda mtu?
Yaani mimi nina matatizo ambayo nimesababishiwa. Na sitaki na wewe uingie kwenye matatizo ambayo ninayo mimi. Sitaki.
Yaani hapo ndo unanichanganya kabisa yani. Kwa sababu unavyoniambia shida ndo nakuwa sielewi. Yaani shida kupenda au shida ni nini? Shida nini sasa?
Mimi muathirika. Tena sio muathirika kidogo, ni muathirika wa ukimwi. Kama unataka kuishi na mimi sawa.
Hebu tafuta njia nyingine ya kunidanganya basi. Kwa sababu ukiniambia tu una ukimwi ndio sio maana kwamba eti mimi nitashinda kukwambia nakupenda. Najua kabisa hapo unanikataa. Niambie basi upo labda upo katika mahusiano yako, lakini sio uniambie tu kwamba eti una ukimwi.
Unajua wewe ni kijana mzuri sana na unaweza ukapata mwanamke yoyote wa kuishi naye, lakini sio mimi. Mimi nina ukimwi. Kwa tafuta mtu mwingine wa kukaa naye, sio mimi. Naomba niwahi tu nipeleke mizigo.
Sasa